Simba kabla ligi hajaanza hizi za ndani, nilimwambia utaongoza ligi na utachukua makombe. Ishara ya kwanza ya kwamba ligi utaongoza, ninawapa ngao ya jamii pale Tanga, itakuwa ni ya kwenu, siku mbili kabla ya mchezo. Baada ya kuambia vile, nikasema Yanga atakuwa mshindi wa tatu. Ni kweli unabii wa kwanza ulitimia, walichukua kombe ambao ni ngao ya jamii. Ushindi wa na unabii wa pili waliongoza ligi. Unabii wa tatu Yanga akawa mshindi wa tatu. Azam yuko pale pale. Simba walivyoona hayo hawakujihangaisha hata kunipigia simu tu. Viongozi, sitaki mashabiki, viongozi kuonyesha moyo wa shukrani kwamba tunashukuru mtu wa Mungu, maneno yako ya unabii yametimia. Baada ya hapo na sikuwatajia sadaka ya kiasi chochote kile, hata tu shukrani. Walipaswa tu kutoa hata shukrani ya maneno. Walikaa kimya, badala yake wakatumia nafasi hiyo kujiproud kwamba wana wachezaji, wana kocha mzuri. Na niliwaambia hata kama wakimsajili Arnold Schwarzenegger, Rambo, Bruce Lee, Jet Li, hawataweza kupumua. Ilipofika tarehe 1 ya mwezi wa 11 nikaanza kutangaza matangazo hapa. Nikatangaza baada ya kuona Simba wanajisifu sana, hawamsifu Mungu ambaye amenituma kwao wape ushindi. Tutaifunga Yanga tarehe 5. Wewe. Na niliwaambia hapa hapa, Simba wataanza kuomboleza. Tarehe 1 nikatoa unabii, nikawatumia msemaji wake na viongozi wake ule unabii, na pia Ally Kamwe wa Yanga nikamtumia ule unabii ya kwamba Simba wataifunga. Ilipofika tarehe 3 nikatabiri kwa magoli. No, tarehe 4, si ndio? Tarehe 4. Tarehe 4 nikaanza kutabiri kwa magoli. Nikasema tarehe 1 ni goli 1, tarehe 2 ni goli 2, tarehe 3 ni goli 3, tarehe 4 ni goli 4, tarehe 5 ni magoli 5 ambayo Yanga watafanyaje? Watashinda. Na Simba alipigwa sawasawa na unabii wangu. Kwa nini Simba alifungwa? Walizalau kujua thamani ya Mungu wangu, na mpaka leo wamekaa kimya. Yanga walivyomshinda Simba magoli hayo 5, nao wakabweteka, wakaanza kushangilia, na wao wakasahau kuna mwanamume mmoja anaitwa mchungaji wa taifa ambaye ametupa ushindi kwa kutaja magoli. Na unabii yote nilikuwa namtumia Ally Kamwe kwenye WhatsApp yake pamoja na viongozi wengine wa Yanga, lakini hakuna hata mmoja aliyesema mchungaji tunakushukuru, wala kuposti ya ule unabii wangu kwenye peji zao. Hakuna aliyefanya hivyo. Sema amina. Wakaenda Algeria, nikasema wameenda bila kuniaga. Nikachukua jungu la sufuria lenye pilau nikaanza kula kama ishara, nikala matonge matatu kama ishara ya Yanga kufungwa Algeria. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 12 2023. Tarehe 2 Yanga wanacheza hapo kwa Mkapa na timu ya Mwarabu, lakini na Simba anacheza Botswana kwenye kombe la Afrika. Wamefanya yote, hawajaniona. Mimi sina hatia. Unabii wangu wote natabiri hapa na baadaye vyombo vya habari naita natabiri. Narudia tena, hakuna kiongozi yeyote wa Simba wala wa Yanga aliyesema na mimi. Alafu nikikaa kimya, magoli niliona, yani Simba Botswana anashinda 2 na Yanga wanashinda 2. Sure. Lakini bado watu hawa hawajaonana na mimi. Viongozi wao hawajasema na mimi. Bado dharau na viburi wanaendeleza. Nami ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana ambaye ndiye ushindi wa Simba upo kinywani mwangu, ushindi wa Yanga upo kinywani mwangu, lakini bado hawajasubutu kusema na mimi.
Simba ina wachezaji wazuri mno, Yanga ina wachezaji wazuri mno, makocha ni wazuri mno. Watawalaumu kwa sababu ya viongozi kutokutii neno la Mungu. Amen. Watu wanaona wanalani Simba. Simba ina wachezaji wazuri, ila viongozi wao ndio wanaowafelisha. Na mimi nasema tena kama nabii wa Bwana, wasiponiona hakuna ushindi. Simba hataingia robo fainali wala Yanga hatavuka robo fainali wasiposema na mimi. Mimi sinawaambia mchungaji, sio mzalendo, sio mzalendo. Uzalendo gani unaotaka? Mbona nyinyi hamheshimu neno la Mungu nalowaambia? Kama mimi sio mzalendo, kwa nini wao hawaonyeshi uzalendo kwa unabii unaowapa? Waone na wao unabii unaotoa kama uzalendo, kwamba mtumishi wa Mungu ametuambia haya kwa moyo wa shukrani, sadaka yetu ni 1,000, 10,000. Lakini waganga wanawapa nafasi maishani mwao kuliko Mungu aliyemtumikia. Na hakuna mganga anayesimama akatajia magoli, wala hakuna nabii mwingine mtumishi yote Tanzania aliyesimama akawatajia Mungu wanaoshinda au wanaofungwa, isipokuwa mimi peke yangu. Bado wameshindwa kumshukuru Mungu nimtumikie. Tukiwatabiri haya, wewe sio mzalendo. Mnataka niwe mzalendo gani kama wao sio wazalendo? Tuna viongozi wa ajabu sana. Unabii wa kwanza umetimia, wa pili umetimia, wa tatu umetimia, wa nne umetimia, wa tano umetimia, wa 10 umetimia, lakini bado hamna kiongozi hata mmoja wa timu wa Simba la Yanga. Na mimi nimeshazuia, sitaki kupokea sadaka kwa wanachama wa Simba wala wa Yanga. Nataka viongozi. Ina maana viongozi wa kitii, goli 2 Botswana tunachukua, goli 2 kwa Mkapa tunachukua tarehe 2. Lakini wakikataa, sitaki kuwapa draw kwenye hizi mechi. Wakikataa itakuwa ni balaa. Mama sema mimi. Hata kama ni mwana Yanga sema mimi. Mungu awabariki sana. Huo ndio unabii wangu.